Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imetaja masuala 87 yanayochangia ufisadi katika huduma za urekebishaji tabia.
Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na mbinu hafifu za udhibiti, ukosefu wa mipango mahususi ya ununuzi wa bidhaa na huduma za umma na ukosefu wa uwajibikaji wa kifedha.
Katibu wa huduma za urekebishaji tabia Dr. Salome Muhia katika kujibu masuala hayo alisema kuwa udhaifu uliobainishwa katika huduma hizo unashughulikiwa kuambatana na kanuni za Nelson Mandela.
Mengi zaidi na mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim.
Tume ya EACC imetoa ripoti yake baada ya kutathmini magereza 32 kati ya 135 humo nchini.
Weakens integrity of financial records and hinders traceability and potential fraud.
And it is good that you have called us out in this report, and we commit that we shall implement it.
The Commission has so far conducted systems reviews in various MDAs and 28 counties.
Tume hiyo inayoongozwa na Abdi Mohamud imesema kuwa pesa zilizochukuliwa kutoka kwa watu waliokamatwa na kupelekwa gerezani haziwezi kuwajibikiwa punde wanapomaliza vifungo vyao.
The Commission has provided specific and actionable recommendations aimed at sealing corruption loopholes.
The aspect of human dignity is key, not only in law enforcement, but in rehabilitation.
Suala la mishahara ya maafisa wa magereza pia liliibua shaka.
So if I'm an assistant director, by appointment, my salary becomes director. That is what is in the payroll.
We already migrated to a new payroll system, which has now already been implemented, and hopefully it will address issues of ghost workers.
Kadhalika, tume hiyo ilibaini kuna ari ya chini kwa wafungwa ambapo huwa wanapata senti 20 kwa kazi wanazozifanya ndani na nje mwa gereza.
We noted most stations lacked approved procurement plans, leading to misuse of low-value procurement method.
Our capacity, which is 30,000, and we have a double of the same.
I said 135 prisons, 46 belong to women. So all the 46 already have beds. So 89 are the ones that don't have beds.
Kulingana na EACC, unyakuzi wa ardhi ya magereza pia ni suala lililoibua wasiwasi.
And we have already gotten additional funds to be able to acquire more of our titles.
We want to assure you we'll partner with you to ensure that those assets, those properties that have been illegally acquired are returned back.
Kenya is the only country in the continent that has conducted such reviews, that has opened the door.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.